Za mwanadamu.
Uko vizuri. Wanaume, mbona mpongezani huko? Tupongezane. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia Jumapili kwamba natarajia kuona Jumapili ya leo tarehe 10 mkitokezea vizuri, yaani unaenda ugeni, na kweli mmejitahidi, mmetokezea, mnaenda ugeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Jumapili iliyopita tulikuwa na sadaka kwa ajili ya mama yetu. Mathayo sura ile ya 6 na ule mstari wa 24. Wakati huo unaendelea kufungua Biblia, huku unaendelea kuzungumza, nikiwakumbusha waimbaji kanuni tuliyoiweka ya mazoezi, kama kwanza ufalme wake na haki yake, na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku ya maovu yake. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki Mungu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema. Jina lako ninalibariki, ninalitukuza mno kwa sababu ya upendo wako mkuu. Baba, ninakushukuru kwa sababu unatulinda, unatuongoza, unatupigania, unatutetea. Nami nauliza mapenzi yako asubuhi ya leo. Karibu Bwana, uwe pamoja nasi kwa kipindi cha neno lako sahihi. Bwana, ukajitwalie, ukaseme na kila moja, ukanena na kila moja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Libarikiwe jina lako la milele katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako ikawe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu akazungumza akasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, Mungu na dunia. Yesu akajua mahitaji walionayo wanadamu. Mwanadamu anahitaji chakula, mwanadamu anahitaji mavazi, mwanadamu anahitaji pesa. Lakini mstari wa 33 anasema kwanza, kwanza tafuta ufalme wa mbinguni na mengineyo tutazidishiwa. Ni kweli watu wanatafuta maisha. Mwanadamu kama mwanadamu anahitaji fedha, anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji maisha ya kibinadamu. Lakini namba moja, tunahitaji kumtafuta Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa nini? Lazima tutafakari kuangalia makubwa anayoyafanya. Mimi nilikuwa najaribu kutafakari katika mkoa wa Manyara, tumeangalia kwenye vyombo vya habari, yametokea mafuriko yasiyokuwa ya kawaida. Yamkini umeona kwenye TV, yamkini umeona kwenye vyombo vya habari, yamkini umeona hata kwenye simu, yamkini umeambiwa, lakini ukiangalia ukatafakari unaona ni maajabu.
Mlima unafika mahali unameguka, unameguka, baadaye yanatokea maji yasiyokuwa ya kawaida, mafuriko yasiyokuwa ya kawaida yanayobomoa nyumba za watu. Unasikia watu wamekufa, wamekufa na ajali ya maji. Je, unajaribu kuangalia, unasema hivi ni nini kimetendeka? Imagine ujaribu kuangalia kama mlima wa Sirari vile unavyouona, ghafla bilivu umemeguka, umehama, umetokea mto. Unajiuliza, huu ni mto wa kawaida au ni moto wa aina gani? Ya kwamba unaendelea kuishi chini ya neema yake. Unaweza kuwa unaendesha hata gari, unashangaa daraja limefanya nini? Limekatika. Si wakati wa kawaida. Hata hao waliotangulia mbele za Bwana si kwamba wana dhambi, lakini imebidi waondoke. Mungu imewapendeza waondoke. Hayakuwa mapenzi yao, yamkini mapenzi ya adui ili waondoke. Lakini wewe bado ungali mzima na bado unasahau hata kuja ibada. Kuja ibada yenyewe unakuja kwa kusuasua, yaani mpaka upigwe kengele uje ibada. Na unakuja ibada unawaza kwamba huko biashara yangu itakuwaje leo, itakuwaje biashara yangu hivi, nani atanisimamia hivi, itakuwaje? Mungu huyu tunamhitaji. Namba moja ni Mungu. Namba mbili, unaweza kunahitaji pesa. Namba tatu, unahitaji mashamba. Namba nne, unahitaji chakula. Namba ngapi, unahitaji nguo, unahitaji hiki, unahitaji kile. Lakini namba moja ni Mungu. Tafuteni kwa bidii kuwa na huyu Mungu. Tafuta kwa bidii kuwa na Mungu. Hakuna namna yeyote unaweza kuishi. Nilikuwa naangalia majuzi maigizo, nikawa kama maigizo hivi Pande mkono moja akaandika Mungu, upande mkono moja akaweka pesa. Yaani anawauliza waumini kwamba chagueni vile mnavyoviona vizuri kwenu, ni kipi kizuri unachokiona kizuri. Ukimweka mtu achague pesa na Mungu, Mungu hamuoni kwa macho, lakini anaona tu matendo yake. Anaweza kuamua akasema, nafuu nichague pesa, labda pesa itakuwa ni majibu ya maisha yake. Lakini pesa, ndugu zangu, haziwezi kuwa majibu ya maisha yako. Hata ungelipewa pesa dunia nzima, ungepewa dola, ungepewa shilingi, ungepewa nini, haiwezi kuwa jibu la maisha yako. Hata wale unaowaona wanashindwa kutoa zaka, kwa nini wanashindwa? Huwa inawachofanya washindwe kutoa zaka, huwa inachowashinda ni hiki: ana mahitaji ya shilingi 10,000, zaka yake angetoa shilingi 1,000, lakini baada ya kuipata 10,000 shida zake zinakuja 50,000 au 30 au 20,000, shida yake inakuja 20,000. Baada ya kutokea 20,000 anasema labda nitumie hii 10,000, labda shida zangu zitapungua. Anatumia shilingi 10,000, lakini shida bado zinaendelea kuongezeka, inaendelea kuongezeka, inaendelea kuongezeka. 10,000 haijamaliza shida. Anajaribu, anasema labda ningelipata 50,000, ingepata 50,000, shida zangu zingeisha, shida zingeisha. Ningepeleka mchango, ningepeleka mchango, ningechanga mahali fulani na nini, ningepata pesa. Basi anapata, Mungu anamjalia, anapata 50. Shilingi 50,000 anaipata. Anapoipata 50, mahitaji yake yanakuja zaidi ya 100,000 na kitu. Kwa ungelipata 150,000, shida zako zingepungua.
Shida zikipungua anasema basi ngoja nitumie hata hii 50, baadaye nitakuja nilipe, nitakuja nifidishie, nitakuja nifanye nini. Anatumia. Baada ya kutumia, shida zake bado zinaendelea kupanda viwango vya juu. Anahitaji nguo. Kwa mfano sasa hivi tunaenda sikukuu. Tunaenda kwenye sikukuu. Wengi wao wanapigania kuvaa nguo mpya. Wanapigania kuvaa nini? Nguo mpya, kiatu kipya. Yaani anataka kuanzia juu kichwani vitu vyote vio vipya. Anahitaji nguo mpya, anahitaji cheni mpya, anahitaji kitu kipya, anahitaji hiki kipya, anahitaji kipya, vyote anavyovihitaji. Anajikuta hela haifiki. Anasema basi tajitahidi angalau ninunue kile kinachowezekana. Ananunua kile kinachowezekana, lakini bado anasema ningelipata hela ni ile vizuri siku hiyo, hata yaani ningekula vizuri. Bado kula vizuri inakuwa ni deni, anataka ale vizuri. Na chakula anachotaka kula vizuri si tofauti na nyama, si tofauti na wali. Bado anahitaji ale vizuri. Lakini anakuja kanisani ambaye anayempa vitu, huyu Mungu anayempa vitu na kumgharimikia na kumpa afya na kumpa uzima na kumpa nini, anamletea kwa wewe kwa mwaka mzima. Kwa sababu kwa mfano, ndugu zangu, angalia, tulipoanza mwaka 2023 tulianza kama mchezo mchezo. 23 tulianza kidogo kidogo, lakini leo tuko ugegoni, yani tuko mwishoni, tunaenda kumaliza mwaka. Si ni ajabu hiyo? Unashangaa, unasema kweli Mungu huyu amenisaidia, naenda kumaliza mwaka. Hivi kweli ni kweli namaliza mwaka niko mzima, sijalazwa, sijachomwa sindano, yaani sijaenda hospitalini hata wanitoe hela, bado niko mzima. Yaani nasema kweli mwaka 2023 naimaliza kama mchezo mchezo. Yaani Mungu kanilinda huyu. Hivi Mungu nimpe nini? Huyu Mungu acha aitwe Mungu, ni Mungu wa ajabu. Haleluya. Haleluya. Fanyia nini mwaka huu Mungu? Nikiwauliza uliza na hamuniulizi. Mnabaki kuniangalia. Mimi nakwambia uliza jirani yako. Kama huna jirani pole, lakini kama una jirani unamuuliza hivi mwaka huu Mungu utamfanyia nini kwa matendo aliyokutendea? Yako mambo ambayo anayoweza kuwa amekutendea mwaka wa 23 ambayo ukikaa ukafikiri unasema kweli huyu Mungu amenivusha. Mungu amenivusha. Yesu akawaambia hakuna mtu anayeweza kutumikia mabwana wawili. Leo bwana wa pili anayeonekana na kuja kwa nguvu ni pesa. Iko nguvu ya pesa. Leo ukiwa na pesa, mtu hata kutembea anabadilisha matembeo. Anaweza kutembelea bega chini, anaweza kutembea bega juu, anaweza kutembea anavyotaka. Hata akiamua anaweza akakukanyaga. Akakuuliza unaumia au vipi? Kwa sababu gani? Ana kitu kinaitwa nguvu, pesa. Anajiona. Kumbuka baba mmoja niliwahi kumhubiri miaka, alikuwa mnene mzuri sana na afya nzuri, mnene, anaweza kuwa alikuwa na magonjwa lakini ilikuwa ni nene. Nikamwambia Yesu anaweza kukupa uzima wa milele. Nikaanza kumshuhudia, asema kijana, unaniambia nini hivyo? Mtu unavyoniona mimi hivi unaona nimepungukiwa nini? Sina, unaona hapa ninajitosheleza, nina afya kukuzidi kijana, una matatizo, ni njaa. Yaani huwa wakati mwingine tunaonekana tunapohubiri ni kama tuna njaa, lakini huwa sio njaa. Nina njaa kuona watu wanaokoka, wanamjua Yesu, wanabadilishwa maisha yao. Hiyo ndio njaa nilionayo. Najaribu kuangalia chakula, kila chakula sioni utamu wa chakula. Ninaona chakula kitamu ni kumuona mtu anakata shauri, anamjua Yesu. Namba moja, maisha yake anamkubali Itakufaidia nini ukiupata ulimwengu mzima? Itakufaidia nini ukipata hela zote? Unaweza kupata hela, ukapata hela, ukapata nguo, ukawa na nguo nyingi sana, hata nguo zingine ukashindwa hata kuzikumbuka. Ukashindwa hata kumbuka kwamba na nguo fulani, na nguo fulani, na nguo fulani, hukumbuki, lakini ukawa hauna Yesu. Itakusaidia nini? Lakini ili uwe na raha maishani mwako, ndani ya maisha yako, ni kuwa na Mungu. Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, ukawa naye, unatembea chini ya mkono wa Mungu, unasema hakika wewe ni Mungu, unanilinda, unanitunza, afya ya watoto ni vizuri, unaona nyumba yako iko vizuri, unasema jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni namba moja.
Amina.
Namba mbili, pesa. Unaweka pale sifuri. Namba mbili, pesa. Namba tatu, shamba. Namba nne, maisha, nguo na kadhalika na vitu vingine. Unaanza kujumlisha sifuri mbele. Unajikuta na milioni, unakuta na laki, unakuta na nini. Lakini namba moja, Mungu. Wengine wanawaza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wengine wanawaza wataenda kwa waganga wa kienyeji wawape damu na nini. Shida tulitangaza kuokoka, leo tangaza tena, unajishangaa eti leo tena tunarudi kwa waganga. Wengine humo ndani ya kanisa, humu ndani ya kanisa, lakini bado mna mahusiano na waganga wa kienyeji. Bado mna mahusiano na watu wanaitwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo huyu Mungu hana faida kwako. Lakini watu walicheka wapagani, wapagani, tukawacheka wapagani, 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 wapagani. Leo upagani umerudi kanisani. Yaani leo watu wamerudi kanisani kama wapagani, wanafanya mambo ya kipagani, mambo ya kishetani ndani ya makanisa. Wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanazindika miji yao, wana mahusiano na waganga wa kienyeji. Hana mahusiano na Mungu. Mahusiano alionayo ni shetani. Na Biblia inasema Mungu wa dunia hii ni shetani ambaye amewapofusha watu wasimche Mungu. Shetani amevaa vazi la baraka, anaonyesha kwamba eti ukimwabudu, ukimcha Mungu, au ukimwabudu, ukimwishia atakubariki. Leo unaweza kutembea ukakuta na bango limeandikwa hivi, unataka kujiunga na Freemason? Hamkutanaki na matangazo kama unayetaka kujiunga na Freemason, namba hii hapa, piga namba hii. Kumbe ni namna ya utafutaji, anatafuta hata kujiunga na Freemason ni mwenyewe hajajiungaga, ila aliona tu atembeze hilo bango ili kwamba angalau apate hela. Yeye ni wakala wa Freemason. Anataka kudanganya watu wajione kana kwamba wanaotaka kujiunga na Freemason yeye ndiye anajua na mahusiano nao. Mungu wetu ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi unavyofikiri. Leo Mungu akikubariki, watu wakibarikiwa wanasema oh, mchungaji fulani amejiunga na Freemason. Kumbe ni Mungu wake amembariki.
Amen.
Ni Mungu wake amemkumbuka.
Amen.
Mungu wake amemkumbuka kwamba angalau nikubariki tu kwa kuniheshimu. Mungu amekubariki. Maisha ulioishi si haya. Lakini leo unapobarikiwa na Mungu, kumbuka, kumbuka, uone ya kwamba unahitaji kumpa Mungu sadaka ya kumpendeza yeye.
Amen.
Maana yeye ndio Mungu aliyekuhurumia, aliyekusaidia. Yesu akamwambia hawezi kutumikia Mungu na mali.
Aliona ni vyema kwamba ikiwepo mali watu wataabudu mali, fedha. Mali, fedha. Nakumbuka mtu mmoja miaka ile ya nyuma, mwaka wa 90, miaka 90 huko. Naweza kuwa ilikuwa 92, 92 hapo. Nikamwambia baba mmoja, nikamwambia baba, mbona hauhudhurii ibada? Mbona hauji ibada? Mwanzoni alikuwa anakuja ibada zote, Jumatano, Juma ngapi anakuja. Ikafika mahali anakuja ibada Jumapili. Nikamwambia mbona huji ibada? Oh, unajua mchungaji, wewe unaongeaga lugha nzuri ya kujitetea wakati mwingine. Unajua mchungaji, unajua mimi leseni nimelipia, nini ya malipo, mapato na nini, unajua lazima niende angalau nifanye biashara niweze kurudisha. Akajitetea vya kutosha. Nikasema sawa. Lakini pamoja na kujieleza vya kutosha, Mungu bado anachukua nafasi namba moja. Ndio maana Biblia inasema haki yenu isipowazidi hao wanadini wanaenda ibada zote, wanaabudu, wanasali. Ufikiri hata kidogo, tumkumbuke ndugu zetu wa Roma, asubuhi saa 12 wanaenda kanisani kusali kila siku. Mlokole anaamuka anaenda kufungua duka, na anapofika dukani ni kufungua duka na kungoja mteja, wala hapigi sala. Yeye ni kufika tu, karibu mteja, karibu mteja, karibu mteja. Kumbe mteja unayemkaribisha si wa kawaida, wakati mwingine mapepo ndio inakufutia mapepo. Lakini wengine wanaanza ibada, wanasali, na wengine wanapofungua duka au wanafungua biashara, anaweka ishara ya Mungu kwamba Mungu bariki kazi hii, Bwana niko hapa. Hivi niwaulize, mnaofanyaga biashara huwa mnaaganaga na wateja warudi? Mnaagana nao kesho uje urudi tena? Na wengine wanaandikaga hivi kwamba kukopesha mteja hakuna uliyeagana na mteja aje dukani kwako, isipokuwa ni Mungu mwenyewe anamleta mteja wako. Na wako wanaofungua duka tangu Jumatatu mpaka Jumamosi, Jumapili hajapata mteja wa kumridhisha. Wana wa Mungu, nini tufanye? Tafuta Mungu. Mwezi huu wa 12 mwambie Bwana, naomba ufanye biashara isiyokuwa ya kawaida, fungua milango, fungua hazina, Bwana niletee wateja uliowakusudia. Itakuwa ni wakati wa Mungu. Akasema mstari wa 33, akamwambia Bwana Yesu, tafuteni kwanza ufalme wake na mengine yote mtazidishiwa. Tunahitaji kuzidishiwa. Biashara yako izidishwe. Mara kadhaa huwa nazungumza na waambia hivi, haipendezi mtu wa Mungu Januari mpaka Disemba wewe unafanya biashara ya kuuza mkaa, na Januari ijayo mwakani wewe biashara yako ni mkaa. Fika mahali badili, panda kiwango. Mwambie Mungu, naomba unipandishe kiwango kutoka chini kwenda juu, nisibaki hapa hapa nilipo, nipandishe. Sikatai kuuza mkaa ni dhambi, mkaa ni sawa. Mnasikia? Sijasema kuuza mkaa ni mbaya, lakini najua mkaa utakuathiri kifua.
Kuuza mandazi, kupika mandazi tangu Januari mpaka Disemba mwaka ujao, unapikaga mandazi tu, kuchoma vitumbua tu, vitakuathiri kifua. Pika kwa malengo, Mungu kinisaidia nikapata 100,000 na badili biashara, ndio usalama wako wa maisha. Lakini hii ndio biashara yangu, hata wateja wameshanizoea, nitapika vitumbua, mwisho unaanza kutukolea hapa. Unaanza jamani, kifua kimeathirika nani na mafuta. Hatupendi uathirike. Pika kwa malengo. Umepata mtaji, hapa biashara nene nyingine. Sio baki hapo, labda wewe umezindikwa. Kama ni zindiko lako baki hapo. Lakini kama sio zindiko lako, piga hatua, badili. Mimi biashara yangu huwa ninauza kitu hiki. Na wengine tunapigaga kelele. Mtu ameokoka eti anauza mpaka Pemba. Pemba chakula cha nyoka. Na walimwambia utapata faida kweli. Ukikuta maandalizi ya Pemba yanaandaliwa, pole wanawake mnaokulaga Pemba, poleni. Ukimkuta mwandaaji anayeandaa Pemba pale Mwanza, anaiandaa Pemba yake ili aiuze, utakuta anaviringisha udongo, anatema mate, anapeleka, anazunguka.